Mambo vipi?
Safi safi.
Uko fresh?
Niko freshi.
Bwana, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara Simba vs Tanzania Prison umetamatika. Vipi tathmini yako? Simba kapoteza kwa goli 2-1. Watu wengi hawakutegemea mara baada ya Simba kumtandika Jwaneng Galaxy goli 6. Kiufundi zaidi mchezo huu umeuonaje?
Ni mchezo ulikuwa mzuri, lakini kusema kwamba ni watu wengi hawakutarajia, uwaga tunajisahau. Unajua Simba ametoka kucheza kimataifa, halafu vile vile wametumia nguvu nyingi sana. Usingeweza kutegemea kwenda kuwaona Simba akicheza kama vile alivyocheza na Jwaneng. Kwa binafsi nilitegemea kwamba itakuwa ni mechi nzuri na ni mechi ngumu kwa Simba, pia itakuwa ni mechi nzuri kwa upande wa Prison, sababu Prison kwa sasa hivi wameanza kuimarika baada ya kumpata Hamadi Ali. Ile kocha amekuwa ni mzuri sana, ameweza kuwaseti Prison. Prison sasa hivi amekuwa wazuri sana. Prison hata toka zamani na uchezaji wao ukiangalia kwenye ulinzi wanakuwa wanafanya vizuri sana. Hata ukirejea mechi iliyopita walicheza na Simba walifungwa magoli 4-2. Sio kwamba walikuwa Simba kwamba walikuwa ni wazuri kuliko Prison, isipokuwa kidogo uwezo wa timu kubwa muda mwingine unaweza ukaibeba timu na hawakuwa vizuri sana. Sasa tulivyokuwa tunaenda kuiangalia hii Simba ya sasa hivi na Prison ya sasa hivi, binafsi nitarajia kuona mechi ngumu na itakuwa ngumu sana kwa upande wa Simba kwa sababu wale jamaa wameanza kujiseti kwenye standard na ni kitu ambacho kilichotokea nilichokiona.
Bwana, performance ya Simba leo kama mchambuzi ukilinganisha na ile ya Jwaneng Galaxy vipi unaionaje?
Approaching the games zinakuwa tofauti. Uwezi ukategemea kwamba approaching ambayo walikuwa wanaenda nao dhidi ya Jwaneng itakuwa kama ya Prison. Ni mechi mbili tofauti kabisa. Lakini sio kwamba ilikuwa mbaya. Kuna wakati unafungwa sio kwamba unakuwa mbaya. Unafungwa kulingana na matokeo jinsi yanavyotokea. Na Prison hakupata nafasi nyingi sana ya kusema kwamba wanaweza kuiadhibu Simba. Ila Simba walikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuiadhibu Prison. Kipindi cha kwanza, goli la kwanza wamefungwa Simba, wametolewa kwenye mchezo. Wametolewa kwenye mchezo ni kwa sababu binafsi yeye naona kama ni goli la Manula.
Ni goli la Manula.
Ni goli la Manula kwa sababu timu inaposhambulia siku zote golikipa lazima usogee mbele, kwamba yani wewe unakuwa kama ni beki wa mwisho, kwamba mpira ambao unakuwa unaruzi unakuwa karibu sana kwenda kufanyia marekebisho. Sasa tumeona Manula amebakia golini mpaka Mbangula anapiga dribble ile ya kwanza kabisa, bado Manula tumuone akitokea, mwisho wa siku anaenda kufunga. Ile binafsi ni goli la Manula, na naweza nikasema ilikuwa kidogo inawatoa mchezoni wenzie. Ndio.
Unaweza kusema pia pichi pia imeweza kusababisha matokeo Simba kukosa matokeo.
Hapana, hapana. Leo ilikuwa tu siku nzuri ya Prison kwa sababu hakupata nafasi nyingi sana, ila isipokuwa Simba walikuwa wanapenda sana kutumia zile cross. Cross kwa Prison ni mahala pake. Labda pengine angeweza kutumia njia nyingine, lakini baadaye wakaweza kuanza labda kupita katikati waweze kutumia njia ya kupiga pasi. Bado Prison walikuwa vizuri sana kwenye defending. Kila wanaposogeza mpira bado walikuwa wanafika kwa mtu, wanaenda ku block. Blocks zilikuwa nyingi sana kwa upande wa Prison. Kwa hiyo naweza nikasema ilikuwa siku ya Prison kwa siku ya leo.
Namna kocha Benchika alivyokwenda na first 11 yake mara ya kwanza, je, changamoto yote pia?
Changamoto sijaona. Changamoto sijaona na ni lazima afanye vile. Kwa sababu Simba amecheza leo, tarehe 9 wanacheza, tarehe 12 wanacheza. Na ndio maana timu inasajili wachezaji wengi kwamba kuna wakati unafanya rotation. Na leo sikuona kwamba labda kulikuwa na mapungufu makubwa sana ya Simba tofauti na Manula aliyofanya mistake yeye peke yake. Sikuona mapungufu makubwa upande wa Simba.
Kukosekana kwa Chemalon vipi?
Bado Kennedy alifanya vizuri. Bado sio pengo, alikuwa pengo. Alikuwa pengo.
Namna Simba inavyocheza kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union, unaiona Simba kwenye mbio za ubingwa?
Mbio za ubingwa bado, mbio za ubingwa bado. Sasa hivi Simba amecheza mechi 16 na ambaye anamkimbiza ni Yanga, pia amecheza mechi 16, amemzidi pointi 7. Kwa hizo pointi 7 ni mechi 3. Kwa uwezo kuweka garanti kwamba Yanga kila mechi atakuwa anashinda, na uwezo kaweka garanti kwamba Simba naye atakuwa anafunga kila mara au anatoa sare. Kwa ni bado mpaka tusubiri hapo itakapofika angalau mwezi wa 4 mwishoni, wa 5 mwanzoni ndio tutajua kwamba bingwa ni nani. Ndio.
Kwa Simba hii unavyoiona kwenye michuano ya kimataifa, wameingia robo finali, draw tarehe 12, unaiona Simba ikipenya hatua ya nusu finali?
Simba sio ya kuitabiria kimataifa, sababu Uchezaji wanaocheza kwenye ligi sio kwamba ndio ambao wanacheza kimataifa. Wewe mwenyewe umejionea, wamecheza na Jwaneng hapa, wamempiga 6. Wamecheza vizuri. Performance waliocheza dhidi ya Jwaneng sio ya leo. Kwa hiyo Simba anapokuja kimataifa, yeye ni watu wengine kabisa, ni watu wengine. Kwa hiyo uwezo kuwatabiria, na hatuwezi kuitabiria vibaya au vizuri kwa sababu hatujui kwamba anaenda kukutana na nani. Ndio.
Kwa Simba hii unaiona ikitinga fainali au nusu fainali kama mchambuzi, the way unavyoiona kimataifa?
Mpaka nitakapojua kwamba amekutana naye na nione kwamba mechi ya kwanza anachezaje, ndio nitajua kwamba anacheza, wanaenda nusu finali au wanaenda finali.
Ikitokea amekutana na Mamelodi Sundowns, nafasi ya Simba vipi?
Mamelodi Sundowns itategemea labda wanaanzia nyumbani. Utaangalia labda nyumbani wanaanzaje, kama wataweza kumaintain kiwango chao na akaweza kumfunga Mamelodi, ya unaweza kaona, sababu wametoka kwenye robo karibia mara tatu. Mara ya kwanza walitolewa kwa ajili ya waliruhusu magoli mengi ugenini walipoenda. Mara ya pili walitolewa kwa kanuni, mara tatu wametolewa kwa penalti. Kwa hii ni mara nne. Sidhani kama nao watakubali kwamba watakuwa wanatolewa hapa hapa. Wametolewa kwa kanuni mara mbili. Mara moja ametolewa kwa ajili ya penalti. Na sio kwamba ni wabaya, kwa itakapofika muda pengine anaweza akajirekebisha. Ndio.
Wapinzani wao Young Africans wanakwenda dhidi ya Namungo. Vipi nafasi ya Young Africans, the way wanavyocheza, performance yao kwenye mbio za ubingwa, unawapa asilimia ngapi?
Kwa sasa hivi Yanga naweza nikasema na hapa 70% kwenye mbio za ubingwa. Lakini pia inategemea nao juma ngapi, Ijumaa, kwa maana kesho kutwa taangalia jinsi watakavyocheza. Wakipata matokeo wataweka gap pointi 10 mbele mchezo mmoja dhidi ya Simba. Simba anaenda kucheza na Coastal Union tarehe 9. Kwa utaangalia kama wakipata hizo pointi 3 wakiwa na gap ya pointi 10, wakienda tena Simba akicheza na Prison labda wakiangusha pointi 2 au wakiangusha zote zitakuwa 10 au zitakuwa 9. Kwa bado Yanga watakuwa wanajiwekea kwenye nafasi nzuri ya kwenda kupambania ubingwa.
Mara baada ya Namungo, Ihefu mbabe wao. Vipi performance hii? Young Africans anakwenda kusawazisha makosa ambayo ameshindwa kumfunga Ihefu kwa kipindi kama misimu miwili.
Ni kweli kwa msimu wa kwanza walivyokutana na Ihefu mara kwanza walifungwa 2-1. Walivyokuja hapa Taifa Yanga walishinda, lakini kwa mbinde kwa maana ya kwamba mpira nani Fikiri Bakari alijisahau kama kuna mshambuliaji nyuma. Maele akaenda akaiba akashinda. Kwa na sasa hivi Ihefu wamefanya usajili, wamechukua wachezaji wale wa Singida, ni wachezaji wazuri sana. Pia tunaweza tukaenda kuangalia kuona mpira ambao ni mzuri. Akina Maarufu Chakei wale ni wazuri, akina Buya ni wazuri. Pengine tunaweza tukaona tena game ya tofauti, hata kama walifungwa kule, unashangaa anakuja Taifa labda anaweza akatoa sare au wakashinda. Ndio.
Young Africans kwenye michuano ya kimataifa unamuona wapi?
Nusu finali.
Unamuona nusu finali. Wanakwenda kupindua Simba, malengo yao ni kufika nusu finali. Young Africans ilikuwa makundi, wamevuka makundi, wamekwenda robo finali. Sasa unawapa kuelekea.
Nusu finali ndio, naona nusu finali. Kwa jinsi timu yao ilivyo, sio kwamba ni wachezaji wabaya, afu uzuri zaidi ni kwamba wachezaji ambao wanacheza Yanga ni wale ambao wanacheza mara kwa mara kimataifa na wanaitwa timu zao za taifa, kwa wameshazoea kwamba tunapoenda kucheza kimataifa wale wachezaji wanaona kwamba ni wachezaji wenzao ambao wanacheza nao kila siku. Kwa hiyo siwaoni kama wanaenda labda kuteteleka sana. Otherwise tutaona labda tunaweza tukasema labda uzoefu wa nje ya uwanja. Kuna wakati pia mipango inatakiwa ianzie nje ya uwanja. Unaweza ukaenda kucheza na timu lakini kama hujajipanga nje ya uwanja ni tofauti.
Bana, nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.